Kwa ripoti zinazotolewa mbalimbali ni wadau wanazotoa taarifa mbalimbali, angalau kwa mwezi wanasema angalau watoto 6 wanaweza kuokolewa, au ni wale waliookolewa, lakini inawezekana idadi ikawa kubwa zaidi, lakini unakuta watoto 6 wengine wameokolewa kwa sababu wanapookolewa, kwa mfano haya mashirika ya wenzetu, shirika linaloitwa Wote Sawa, ambao ndio wakiokolewa wanaenda kuhifadhiwa hapo kwa ajili ya kuweza kupata misaada mbalimbali na hatimaye kuunganishwa na familia zao. Hasa kinachopelekea usafirishaji haramu wa watoto, kwanza kuna mambo kama mawili. Jambo la kwanza kwamba unajua sasa hivi usafirishaji haramu wa binadamu ni biashara, tuseme watu wanaifanya kama biashara ambayo inalipa zaidi. Maana hata ukiangalia ripoti mbalimbali za kimataifa, ukiondoa biashara madawa ya kulevya na silaha, biashara ya tatu kwa kuingiza faida kwa wahusika ni biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo wale wanaosafirisha tunawaita matrafika, ambao ndo wanafanya biashara, ndo wanavuka mipaka, sometimes wanaenda Burundi kuwakusanya vijana wadogo wadogo na kuahidi kwamba huku Tanzania kuna kazi, mtaenda mpate kazi nzuri, na wanapowaleta huku ndo hivyo wanaanza kuwasambaza kwenye maeneo mbalimbali na kuanza kutumikishwa.
Tuko hapa kwa sababu tumekutanisha wadau baada ya kuona kwamba tunaona kuna ongezeko la changamoto ya usafirishaji haramu wa binadamu hapa Mwanza, ambao pia umekuwa ukihusisha baadhi ya watoto, lakini pia wanawake au pia watu wazima ambao si wa Tanzania wakiwa wanatoka katika nchi za jirani. Hivyo tumeona tufanyeje kushughulika na changamoto hii, tuwalete karibu wadau wanaofanya shughuli hii ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, wakae kwa pamoja na kuangalia katika mkakati. Ndio maana kikao kinaitwa strategic meeting, ya kuangalia tutaweza kuwa na mkakati gani wa kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta suluhisho juu ya usafirishaji haramu wa binadamu ambao unahusisha watu kuja na kutumikishwa na kupitia unyonyaji ambao si halali na hauruhusiwi. Tanzania inaongozwa na sheria ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu inayojulikana kama Anti-Trafficking in Persons Act ya mwaka 2008, ambayo imefanyiwa mabadiliko tofauti tofauti mpaka 2022, yakiwa yanaongeza adhabu kwa wale wanaokutwa na hatia ya kufanya kosa la usafirishaji haramu wa binadamu. Ni kupitia sheria hiyo, mkakati niliuongelea hapo awali nikiongea nanyi, lakini pia na wadau kufanya kazi kwa pamoja, ndio tumeweza kuwa na nafasi kama hii ya kukutana, lengo kuu likiwa ni kutafuta suluhisho juu ya changamoto hizo zinazoonekana.
Kumekuwa na maajenti wengi, kwa sababu ukihoji wale watoto wengi, kwanza hawana taarifa kutoka, hana taarifa za kutosha alikuwa anakuja wapi, lakini pia hana mawasiliano wazazi wake, hana kabisa. Na hata tukiwaokoa tunapata changamoto, tuwarudisheje? Kwa sababu hana mawasiliano, labda anakumbuka kijiji tu, lakini sasa hakumbuki zile taarifa sahihi zote za kutosha kwamba anaenda anarudishwa wapi. Na mwisho kabisa unakuta kwa wengi wao pia wamedhulumika haki zao, wamefanya kazi labda miezi 7, 10, mwingine mwaka, lakini hajalipwa. Akitaka kudai anaambiwa wewe ni sio raia wa nini wa Kitanzania, nitakupeleka uhamiaji. Ndio mwisho wa siku ni kwamba wanadhulumika, wapate haki zao, na wengine pia wameishia kupelekwa polisi, huyu ni ameiba, amefanya nini. Kwa hiyo tunaona kwamba changamoto ni kama hizo. Wao wenyewe wakija huko wanapata changamoto, lakini pia mwisho wa siku kuna wengine wajikuta wanafanya vitendo vya kihalifu. Kwa kama nchi tunaona sasa kwamba kumbe kuna umuhimu sasa tuangalie kwamba ni namna gani bora ya kuhakikisha kwamba hawa watu hata kama wanakuja kufanya kazi za nyumbani nchini kwetu, basi uje umri ambao ni sahihi, lakini pia kwa njia ambazo ni bora na nzuri zaidi. Hii itasaidia hata kueleza kwamba wote tunakuwa, familia zetu kama Tanzania zinakuwa salama, lakini pia hata kwao kule wanakotoka panakuwa ni sehemu salama.
Hili wimbi la watoto wanaokuja kwa maana kuja kutoka nchi jirani kuja kwa ajili ya kufanya kazi huku ni kubwa sana. Kwa maana watu wengi wanaamini kwamba wanaomba wafanye kazi, lakini mtu anaweza kusema kwamba huyu mtoto ametokea labda Ngara, lakini kwa mahojiano zaidi unakuta kwamba si raia wa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine linaathiri, kwa sababu wao watoto wanatakiwa tuwaweke kwenye makao au tuweke kwa watu wa kuaminika ili waendelee kukaa huku. Wakati huo tunawasiliana na wenzetu wa ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kuwarejesha majumbani kwao. Lakini bado unakuta mtoto unayempata pia amepata huzuni, analia kwa sababu amepotezana na familia yake, anakosa raha, na wakati mwingine anasema baba, mimi nyumbani hapa naweza najisikia vibaya sana, na wakati mwingine tunapata hofu labda anaweza akajidhuru au akafanya jambo lolote. Na mara nyingi hawa watoto wanaopatikana unakuta wale ambao wamepotezana na familia yao, unakuta labda amepotea stendi au amepotea mahali kwingine. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa jitihada, tunazo ofisi za ustawi wa jamii kwenye stendi kubwa za mabasi. Hii ni kuhakikisha kwamba mtoto anapofika tu basi kama amepotea au hana familia basi anawasiliana na ofisi zetu. Kwa mfano kwa sisi wa Ilemela tuna ofisi pale Nyamongolo, stendi ya Nyamongolo.
Ngara pamoja na Kasulu yale ni maeneo mipakani, tumepakana na nchi jirani. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la watoto hasa wanaoletwa kusafirishwa, na mara nyingi wanaosafirishwa ni asilimia kubwa sana. Unakuta ni wakati mwingine zaidi ya asilimia 50 katika wahanga tunaowapokea. Kwa mfano kwa maeneo ya Ngara kule tumepokea wahanga kuanzia mwaka 2023 wahanga kama 75, lakini zaidi ya asilimia 50 unakuta wanatoka nchi ya jirani ya Burundi. Kwa hiyo wamevushwa mipaka kwa ajili ya kuja kutumikishwa. Kwa hiyo hili ni tatizo, na kama tatizo hili tusipolikomesha manake si dalili nzuri. Kwa hiyo ni vema kusaidia kukomesha tatizo hilo na kuweza kudhibiti kwa ajili ya kuweka usalama katika nchi yetu. Bado kuna changamoto, na hasa katika eneo la kesi za usafirishaji haramu wa binadamu kushughulikiwa ipasavyo, kwa sababu mamlaka zinafanya kazi kweli, lakini mara nyingi zinashughulika na makosa mengine zaidi, hasa yale ambayo yako kwenye sheria ya kanuni ya adhabu au kwa Kiingereza tunaita penal code. Wanajikita zaidi kwenye makosa hayo, hasa kama watoto wamefanyiwa ukatili, wataangalia ukatili dhidi ya mtoto. Lakini kuna makosa kama ya biashara haramu, usafirishaji wa binadamu ambayo yako yana sheria yake maalum na yana namna yake ya kuchunguzwa, yana elements zake zinatakiwa ziangaliwe ili ziweze kupelelezwa na baadaye wahusika kwa maana ya watuhumiwa waweze kukamatwa na pengine kufikishwa kwenye vyombo vya sheria mahakamani kama itaonekana kwamba kuna makosa ambayo wanaweza wakajibu. Kwa hiyo hilo bado halifanyiki sana, na hii ni shida kwa sababu tunajikuta tuna wahanga wengi sana tunawaokoa, alafu kesi haziendelei. Kwa hiyo kama kesi hazifikishwi mahakamani zinazohusiana hasa na usafirishaji haramu wa binadamu, basi tutashindwa kupambana na tatizo ipasavyo. Tutabaki tu kuokoa wahanga na kuwapa mahitaji mengine na kuwarejesha makwao bila kuona wale ambao wanatenda makosa wanachukuliwa hatua za kisheria.